Road. Hawa ni wahalifu, washikwe na polisi, waadhibiwe na wakutane na sheria. Lakini wafanyabiashara wa bodaboda wasihangaishwe kwa makosa ya watu wahalifu, na wahalifu wote wakabiliane na sheria vile tunakabiliana na wahalifu hapa Forest Road. Hata wale waliiba pesa ya KEMSA waadhibiwe, wachukuliwe hatua za kisheria. Tunaelewana watu wa Ngara? Mimi nauliza nyinyi, kwani wale watu waliiba pesa kwa KEMSA walikuwa watu wa bodaboda? Ah, watu wawache mchezo bwana. Na mimi nimesema hivi, mbali na kazi ambayo tumesema hapa, tumesema mwaka huu tunaweka hazina maalum ya pesa ya serikali ili tuwasaidie wafanyabiashara wote wa chini, wale micro, small, medium enterprise, tuwapatie hazina ya 50 billion ndio waweze kuinua biashara yao, kwa sababu tumesema mambo ni bottom up. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie vijana wa Nairobi, vijana mko? Nataka niwaambie, tumesema hivi, kazi yetu ya kwanza, priority number one, ile program ya housing, manufacturing, agro-processing, value addition, tutaweka bilioni 100 kuanzisha hiyo program, ndio hawa vijana wa Kenya wapate nafasi ya ajira, wawe na kazi, wajisimamie, wasimamie familia zao na tuweze kuwa na Kenya ya usawa. Nyinyi mnanielewa jameni? Sikizeni wangwana wa Kanairo. Wewe mtu ya milimi ngojea. Mimi nataka niwaulize Azimio. Hawa hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawa hawajawahi kupiga lami kutafuta kazi hata siku moja. Hawajui bei ya mkate, hawajui bei ya maziwa, hawajui bei ya kiberiti. Ndio mimi ninawaambia hawa watu, badala ya sisi tunaosema tupange uchumi ili tupate ajira kwa vijana, wanasema tubadilishe uchumi ati wapate vyeo ya kugawana ya wadosi. Ati wakati tunawaambia tupange mambo ya kilimo, tuzalishe chakula zaidi, chakula ipatikane hapa sokoni kwa bei nafuu, ndio kila Mkenya aweze kulisha familia yake, wanatuambia tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais. Wakati tunawaambia jameni, bei ya unga imepanda, bei ya maziwa imepanda, ya mkate imepanda, hata kwa mara ya kwanza kwa miaka 40 bei ya chumvi ati imepanda. Wao wanatuambia tubadilishe katiba, hii mahakama inatusumbua, tuweke ombudsman ili watu wadogo wadogo wakienda kotini ati wanasumbuliwa na court orders. Wanataka judiciary ambayo inapigia magoti executive. Sisi tunawaambia my friends, tarehe 9 mwezi wa 8 ni tarehe ya muhimu sana. The people of Kenya have a date with the destiny on the 9th of August this year, because we are going to either go forward or we are going to go backwards as the people of Kenya. Watu wa Ngara, mtakubali tutembee pamoja? Wangara, mtakubali tutembee pamoja? Kura yenu ni ya kitendawili ama ya hasla?